Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Wameweza kushangazwa sana na kitendo cha Mwijaku bwana kuwa ametaja jina la mwanamke ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz na ametoka nje ya mchezo kabisa, si Zuchu wala si Aaliyah, bali huyu aliyetajwa na Mwijaku anaitwa Laula. Sasa kiukweli, Team Zari wameweza kushangazwa sana na wameweza kumtusi sana Diamond Platnumz, kumuona ni mtu fulani hivi wa kugusagusa, kwa sababu wanaamini Team Zari kwamba Diamond Platnumz aishapita na Aaliyah, vile vile aishapita na Zuchu. Unaona, wao wakawa wanategemea kwamba pale mmoja wao lazima atafunga ndoa na Diamond Platnumz, lakini kumbe sio. Sasa Mwijaku ya kitu ambacho alikiandika ambacho kimekuja kuwashangaza Team Zari hapo amekiposti. Kwa Mwijaku aliweza kuandika kwamba kuna mtu anaenda kuoa Mpogolo huko, familia yake itakoma, watakula matembele, watakula kambale hadi wakome. Anasema hongera Laula kwa kukubali kuolewa na haramia. Hongera sana Laula kwa kukubali kuolewa na haramia. Mwijaku akaendelea kwa kusema kwamba Laula Magulu Kubwani anasema ni Mpogolo wa Morogoro, ni binti wa pili wa mzee Maguli Kubwani. Tafadhali kaninyoshee mawifi pamoja na wakwe huko. Unaona, sasa Team Zari wakaja wakasema hey, what is this? Unajua zile wamekuja na kusema kumekucha jamani na makucha yake. Mmoja akaja akasema kwamba Mwijaku kajuaje? Mwijaku kajuaje haya yote? Kwa sababu kwamba Allah Allah, eh? Huyu hapa akaja akasema vipi somo kipenzi? Huyu akaja akasema alhamdulillah tuko nayo polepole. Huyu mwingine akaja akaendelea kwa kusema kwamba da, hii funga bwana naona ni maruerue tu. Anasema Lord save our soul. Huyu mwingine akasema kwamba da, ni hatari kwa sababu kila kukicha wana mambo hao mastaa. Kwa sababu kwamba Yesu. Kwa hiyo after kutoka na Aaliyah, kutoka na Zuchu, sasa hivi kahamia kwa Mpogolo. Mbona ni mazito? Mbona ni mazito sana? Haya, mbona ni mazito? Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa kweli Mwijaku amefanya leo kaswaumu kunoga hatari ese. Ka haya tena, ngoja tusubiri yetu majicho mawili kwa kweli. Unaona kwamba Mwijaku bwana akasababisha swaumu imeteleza, akasababisha swaumu kwenda safi. Najua zile. So anasema wacha, lakini tuendelee kusubiri, yetu ni bando na macho. Baba mwingine akaja akasema kwamba tena sio Aaliyah wala Zuchu jamani, mbona mambo ni mazito hivi? Kwa sababu kwamba Allah, kwa hiyo sio Zuchu wala Aaliyah. Akaja akasema jamani, ni vituko juu ya vituko. Sasa kwamba dami mwenyewe Zuchu simkubali kwanza, kana mashauzi bora kamepigwa chini na kitu kizito kichwani. Lakini sasa hatuwezi tukajua kwamba ni kweli Zuchu kaachwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba naona Zuchu hajajifunza kwa Aaliyah, kwa sababu Aaliyah WCB alikuwa anaiona kama yake, lakini leo kiko wapi? Aise, kwamba Aaliyah WCB alikuwa anaiona kama yake. Ya, nilianza kusikiaga hizo story kwamba eti Aaliyah alikuwa akiingia pale ofisini anafokea wafanya kazi wengine anawafokea, lakini pia hata Zuchu pia walishagawahi kusema hivyo kwamba Zuchu sasa hivi anavimba sana pale Wasafi. Yaani akiingia pale Wasafi Media na wakoromea wafanya kazi, mbona mmekuja mmechelewa, mara sijui mnavaaje, mara sijui nini nini, unajua zile kwamba Zuchu bwana alikuwa ameshakuwa kama ile Wasafi ni yake. Watu, sasa mbona mambo ni mazito? Kama Diamond mwanamke yoyote atakaye kuwa naye tu katika mahusiano tayari huyo mwanamke anaenda pale Wasafi na kuwakoromea, mbona itakuwa ni nzito sana. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba wakome hawara sio mke, kasa kwamba kila mmoja aliingia hapo Mbezi anataka awe Zarina, shida kweli kweli. Kwamba kila mmoja akiingia hapo Mbezi, hapo Mbezi anataka awe kama Zarina the Boss Lady. Mwingine akaja akasema kwamba sure but no one will be like our boss lady. Kwa sababu kwamba ndio mambo anayoyapenda haya ya kuongelewa kila kukicha mpaka mwezi wa Ramadhani, kwamba ile familia bwana, haya ndio mambo ambayo inapenda kuongelewa tu wao hata katika kipindi cha mwezi mtukufu kama huu.
Wao wanataka tuendelee kuongelewa. Hayo ni maoni ya mashabiki. Ya mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna jamaa fulani hivi kutoka Marekani alikuwa na review, anasema na alisema kwamba Diamond Platnumz still bado anampenda sana Zari Boss Lady. Anasema kwamba mwanamke yoyote akitaka kudeti na Diamond Platnumz lazima ajue kwanza maisha ya Diamond pamoja na Zari yalikuwaje, then ndo na yeye afanye. So anasema kwamba huyu anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba of course jamaa alikuwa sawa kabisa, kwa sababu kwamba baby muharamia sio Baba Levo kweli huyo? Hapana, haramia ni Diamond Platnumz kutokana na jamaa anavyoitaga kwamba naona Laula, asante, hongera sana Laula. Mwijaku anasema hongera sana Laula kwa kukubali kuolewa na haramia. Haramia ni Diamond Platnumz. By the way, hayo ni maoni ya watu. Watu bwana wanafunguka yao baada ya Diamond Platnumz bwana kusikika kwamba anataka kuoa, kufunga ndoa. Na by the way ni jambo zuri sana. Binafsi kwangu mimi naona ni jambo zuri kwa sababu mwamba anapiga hatua na katika moja ya ishara kubwa kwamba bwana wewe umekuwa sasa, unaweza ukakata na wazee wakakusikiliza. Ijapokuwa Diamond si kwamba asikilizwe, anasikilizwa sana tu kwa sababu anawafanya kazi pale mpaka wazee, lakini mtu wanaona akili imeshapevuka zaidi na zaidi, endapo ukishafikia swala zima la kuoa, basi wanakubali kwamba we bwana, akili yako si tena ile ya kurukaruka, akili yako sasa hivi imetulia, na Mungu akiwabariki mkapata na mtoto ndo basi kabisa, yaani nyie mnaheshimika, ni kuheshimika sana. Unaona, kwa Diamond bwana ameona kuendelea kukaa hivi hivi tu na nini kuchichiti na kwa sio fresh, bora tu asogeze jiko ndani, na ni kitu ambacho ni kizuri sana, binafsi nimependa. Na hongera sana kwako Diamond Platnumz kwa huo uamuzi. Na niseme tu nichukua fursa hii kusema hongera sana, hongera sana, hongera sana Diamond Platnumz. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo adele. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.